Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala sayyidina rasulillah wa ba'du. Leo tukuzungumzia kwa nafsi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno yake atuambia kuna ibada mbili ambazo zitakushuhudia siku ya Kiyama, siku la yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku hiyo ni mzito sana. Ibada zenyewe ni ya kwanza ni som. Som ni kufunga, ukawa ni mwenye kufunga kwa ikhlas kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kujikataza nafsi yako na matamanio mabaya, ima ya kuona, ya kusikia ama ya kufanya kwa matendo, ukajitoa kabisa na machafu aina yoyote. Ikawa na lengine baada ya som ni kufanya ibada ndani ya somu yako ukapata thawabu kubwa kubwa. Na somu ziko nyingi sana. Kuna hii ambayo tuko nao sasa hivi ya Ramadhan, kuna ya baada ya Ramadhan siku sita, ile mwezi wa Shawwal ambao utakuwa ni ima ufunge baada ya Ramadhan mubashara ama katikati ama mwisho wake. Muhimu ufunge, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia mwenye kufunga Ramadhani akafuatilia na sita, basi kama alofunga mwaka mzima. Kwa hisabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia kuwa kila jema yeye ni kwa 10, japo saumu yenyewe ina ujira wake kwa kadri ya ikhlasi yako na mema unayoyafanya katika saumu ndo utalipwa, lakini kwa hisabu ya Bwana Mtume kila jema ni kwa 10, ni kuwa 30 ukiongeza 6 ni 36. Ukifanya mara 10 ni 360. 360 ni idadi ya siku katika mwaka mzima, 360 ama 363 ndio mwaka unavyoshuka katika idadi ya mwaka mzima, siku ni 360 ama 363. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akakwambia kuwa katika kufunga kwako Ramadhani, basi kuna mlango ama baada ya Ramadhani zile siku nyeupe ayamul bidh katika mwezi, siku nyeupe tatu za katikati ya mwezi, ama Alhamis na Ijumaa, Alhamis na Jumatatu, basi utaona kuna mlango peke yake peponi ni wa kuingia wenye kufunga peke yao, ambao waitwa Babu Rayyan. Babu kama mlango kama huo ni mlango wa kuingia watu wa peponi peke yake. Basi jitahidi ufanye mema katika kufunga kwako, usifanye mambo ambayo hayatakikani kufanywa, ukafunga kujizuilia tu na njaa, lakini ukawa wewe hupati thawabu aina yoyote. Basi ihifadhi neema hii ya som, uifunge sawa sawa. Ni siku kidogo, ni siku kidogo sana, ni ayamu maadudat, ni siku za kuhesabika. Basi na kuomba ewe ndugu yangu. Na ibada nyingine ya pili ni ibada ya kusoma Qur'an. Ibada ya kusoma Qur'ani, itasema Qur'ani, huyu ya Rabbi amepoteza wakati wake kwa ajili ya kusoma kitabu chako, basi ya Rabbi mshufaie mja kama huyu. Basi na Qur'ani ina ujira mkubwa sana, ina ujira alif lam mim, si harufu moja hiyo, bali alif ni harufu na lamu ni harufu na mim ni harufu, ni harufu 30, ni harufu tatu, malipo yake ni 30. Basi jitahidi kila baada ya swala kwa uchache usome ngaa kara mbili, karatasi mbili za Qur'ani, ambao utakuwa umesoma nusu ya juzu, utakuwa umesoma karatasi 10. Basi jitahidi usiwate kusoma Qur'ani. Ewe ndugu yangu mpenzi, ewe ndugu yangu ninaokuhusia, mimi najihusia nafsi yangu na nakuambia na wewe nakukumbusha, ukiniona mimi nimeghafilika, basi uje unikumbushe na mimi. Saumu na Qur'ani, kusoma Qur'ani ndio ibada zenye kukushufaia na kukushuhudia mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ibada zote zitakufanyiwa hisabu, lakini hizi zitakushuhudia, zitakutetea haswa kwa nasi ya maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na kwa kadri ya ulichokihifadhi katika Qur'ani ndio utaambiwa basi panda pepo yako siku ya Kiyama, kama alivyotuelezea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ewe ndugu yangu, usighafilike, usikae ovyo ovyo ukaangalia machezo katika mwezi wa Ramadhani, ukaangalia mambo ambayo hayana maana. Fanya ya ibada sawa sawa, basi utaona inshallah faida yake. Tuingie katika pepo ya Mwenyezi Mungu, atuondolee na moto, na waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, atujalie nasi tuwe pamoja na wao.
Insha Allah taala, amin. Sambaza ujumbe huu kwa mwenzako, uenee kila pahali, apate kufaidika na yeye na mambo tunawazungumza ya khairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.